Huku siku ya mashujaa ikiadhimishwa sehemu mbalimbali humu nchini, familia za Koitalel Arap Samoei na shujaa Dedan Kimathi zimekutana mjini Nandi Hills kuadhimisha miaka 114 tangu kuuawa kwa Koitalel na serikali ya ukoloni.
Na watoto na wajukuu wa mashujaa hao walikutana kusherekea mchango wa Koitalel na Kimathi katika kupigania uhuru nchini Kenya.
Hata hivyo, familia hizo zingali zinatafuta kichwa cha Koitalel na mwili Kimathi ili kutoa heshima za mwisho, kama anavyotuarifu Dan Korir.
Ni hafla maalum iliandaliwa huko Nandi Hills. Sherehe hizo zilishuhudia nyimbo za uzalendo na ngoma za kitamaduni. Ni sherehe ya kukumbuka mashujaa wawili, Koitalel Arap Samoei na Dedan Kimathi. Washiriki wa familia za mashujaa hao wawili, wakiwemo watoto na wajukuu wao, walijumuika hapa. Lakini kwa wengi waliofika hapa, hafla hii maalum ikikamilika iwapo kichwa cha shujaa Koitalel Arap Samoei kingerejeshwa kutoka nchini Uingereza na mwili wa Dedan Kimathi kupatikana, kwani Kimathi alikamatwa na kuuawa na mabeberu kisha kuzikwa eneo lisilojulikana.
Watukumbuke tunataka ukweli yetu, hasa kichwa ya Koitalel Samoei alichukuliwa na yule mzungu tarehe 19 mwezi wa 10 1905.
Tumeenda huko Kamiti, miaka nenda miaka rudi, tumeenda kama malaine, tumetafuta, tumeonyeshwa ni hapa na pale, lakini mpaka saa hizi tunaongea hakuna yule mtu ametuonyesha ni hapa.
Koitalel Samoei aliongoza jamii ya Nandi kupinga utawala wa ukoloni kwa miaka 11 hadi pale alipouawa mnamo mwezi Oktoba mwaka 1905. Shujaa huyo alipigwa risasi eneo la Ketbarak mjini Nandi Hills. Hafla hiyo pia ilijumuisha jamii ya Talai ambayo ni familia ya Koitalel kutoka maeneo tofauti nchini, baraza la wazee, mashujaa na viongozi mbalimbali.
Familia nzima ilichukuliwa ikapelekwa detention, ikawekwa kizuizini, na mpaka sasa hatuna uhakika kama sheria iliyoamuru ambayo iliitwa Laibon Act kama imetolewa katika sheria zetu, hatuna hakika.
What has the national government done to ensure that they actualize the 10 billion fund, historical injustices fund, so that the many people who suffered in the hands of the colonialists, who are victims of historical injustices, are able to be compensated?
Wenyeji wametaka serikali kuhakikisha kwamba familia zote za shujaa ambao walipigania uhuru waweze kunufaika. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka eneo la Nandi County ya Nandi.